Wilaya Mkinga ni miongoni mwa wilaya 8 za mkoa wetu wa Tanga, lakini pia ni miongoni mwa wilaya 4 ambazo zinapakana na bahari ya Hindi. Wilaya ya Mkinga ina ufukwe wenye urefu wa kilomita 70. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba ufukwe unakuwa endelevu wa matumizi ya binadamu walioko pembezoni mwa ufukwe, lakini pia na wale ambao wanajishughulisha na shughuli za uvuvi bahari kuu. Kwa serikali inafanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuwa na utunzaji endelevu wa mikoko, lakini pia na uvunaji endelevu wa mazao ya bahari. Kwa upande wa wilaya Mkinga, wizara yetu ya mifugo na uvuvi imefanya kazi kubwa. Tuna vikundi vinavyosimamia utunzaji wa mikoko pamoja na uvunaji endelevu, tunaziita Beach Management Unit, ziko katika maeneo yetu ya ufukwe. Lakini pia serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi hawavui karibu karibu au kando kando mwa bahari ili kuepuka uharibifu wa mikoko, pia serikali imeleta mikopo ya maboti ya uvuvi kwa gharama nafuu, na kwa wilaya yetu ya Mkinga tumeweza kufanikiwa kupata maboti 4, lakini pia tunashukuru serikali pia imeleta mpango mwingine wa mikopo ya maboti ambayo kazi hiyo itakamilika kabla ya mwisho wa mwezi huu, ambako waombaji wote watafikiriwa kupewa maboti ya bei nafuu ili waweze kwenda kuvua bahari kuu badala ya kuvua kando kando mwa bahari ili kuepuka uharibifu wa mazingira na bioanuwai iliyoko kando kando mwa bahari. Lakini pia serikali haijaishia hapo. Ili kuepuka shughuli za binadamu za ukataji mikoko, serikali sasa hivi kwa wilaya ya Mkinga inajenga soko la samaki. Soko hili halitamlazimu mvuvi kukata mikoko kwa ajili ya kutunza samaki wake. Kwa hiyo samaki wale wakishapokelewa watahifadhiwa kwenye vyumba vya barafu ambavyo vitajengwa pale ili hatimaye aweze kuifikia soko la samaki. Kwa kuwa wamekuwa wakikata mikoko ili kutengeneza samaki wasiharibike ili aweze kuwauza baadaye. Sasa kwa kuwa sasa kuna soko maalum, hiyo nafikiri itaenda kupunguza tatizo la uvuvi. Lakini pia tunashukuru kupitia serikali yetu tumekuwa na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali ambazo zinafanya kazi katika ukanda wetu wa Tanga kuanzia Pangani, Muheza, Tanga jiji pamoja na Mkinga, ambao wanashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wananchi walioko pembezoni mwa bahari ya Hindi wanapata elimu sahihi ya kwanza ya kuelewa manufaa ya mikoko, lakini pia na kuwapa elimu ya uvunaji endelevu wa mazao ya bahari. Kazi hii inaendelea vizuri na ni matumaini yangu kwamba baada ya miaka miwili mitatu tutaona matunda, kwa kuwa sasa wananchi wamefundishwa njia mbadala. Hivi sasa wananchi kupitia mashirika ambayo yanafanya kazi katika wilaya yetu ya Mkinga, vijiji vitatu kati ya wananchi wapatao 150 wamepatiwa majiko banifu. Yale majiko banifu yatawasaidia kutumia nishati ndogo ya kupata umeme au moto kwa ajili ya kupikia au na shughuli zingine za nyumbani, hivyo kuwapunguzia ile azma ya kwenda kuharibu mikoko. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan pia kuendelea kuweka mazingira sawa ili wadau wengine kuja kujumuika nasi.